Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduka ya rabbi wa nasta'inuk wa nusalli wa nusallimu ala khairi khalqika nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Qul illahu a'lamu bima labithu. Lahu ghaibu samawati wal ard. Absir bihi wa asmi' ma lahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahada. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik la mubaddila likalimatihi walan tajida min dunihi multahada. Wasbir nafsak ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Wa qulil haqqu min rabbikum wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuha bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Tukiwa tunaendelea na mtiririko wa kisa cha Ashabul Kahf, vijana waliokimbilia pangoni, tulisimamia katika mtiririko kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyofanya miujiza ya kuwalaza, akawageuza, akawapitishia jua kinamna namna lisiwadhuru, basi baada ya kipindi akawaamsha na wakaenda kutafuta chakula. Hivyo hivyo Allah alijalia wale watu wa mji wakaweza kuwaona, na hekima ni kwamba ili Allah awadhihirishie wale watu mpaka wajue kwamba ahadi ya Allah ya ufufuo ni kweli. Kama walikuwa wanajadiliana, wanapinga, wanakubali, Allah akawaonyesha kwa vitendo kwamba kitendo cha watu hawa kupotea miaka hiyo, halafu wameamka, wamekuja kwenu, wamenunua chakula, mumewaona hawa hapa. Baada ya kuja tena mnataka kuzungumza nao, wamekufa. Ili wathibitishe wenyewe kwamba ahadi ya Allah ya ufufuo ipo, ni kweli, na kwamba kiyama pia kiko. Na wakazozana kuhusu jambo lao. Baadhi yao wakasema tuwajengee jengo tu ili watu wasikanyage sehemu yao waliokufa, Allah mwenyewe anajua habari zao. Waliokuwa wamesimamia jambo lao la mji la utawala na nguvu na mamlaka, wao wakasema tuwajengee sehemu ya ibada. Lakini tulipozungumza kuhusu kuwajengea sehemu ya ibada, tukaizungumza kwa upana, ikawa ndio somo letu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikemea sana, akasema kwamba Mayahudi na Manaswara walikuwa wakifa manabii wao na watu wema wao huwatengenezea misikiti. Alafu akasema nakataza nyinyi msifanye hivyo. Likawa ndio somo letu tulisimamia. Naam. Na tukazungumza kwamba wako waliozungumza kuwa ni wanne, watano wao ni mbwa, na wako wengine wakazungumza wako sita, wa saba ni mbwa, wako wengine wakasema wako saba na wanane ni mbwa.
Akasema wanaojua habari hiyo ni wachache. Alafu akamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wala kuhusu jambo lao Ashabul Kahf usitake fatwa kwa hao waliopewa kitabu hao, usitake fatwa kwao. Hao wanatupa tupa mambo yao kwa kukisia kisia, achana nayo, mimi nakueleza mimi. Naam, tunaondokea leo. Allah anasema wala taqulanna, wala usiseme Mtume. Mafundisho haya yalikuwa ni utume kwa kipindi hicho na mafundisho kwa kila anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala taqulanna li shay'in, wala usiseme kuhusu jambo lolote ukasema inni fa'ilun, kuwa mimi nitalifanya jambo hilo, dhalika, hilo jambo, fa'il, nitalifanya dhalika, hilo jambo, ghadan, kesho. Usiseme hivyo, usiseme kuhusu jambo lolote kwa nitafanya kesho, illa an yasha Allah, ila uingize maneno haya useme insha Allah, manake Allah akipenda nitafanya kesho. Alikatazwa Mtume na amekatazwa kila mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiseme lolote kuwa nitafanya kesho bwana, ila useme insha Allah. Na kadhia hii kufundishwa, Mtume akafundishwa kwa vitendo kabisa. Alipokuja kuulizwa kuhusu vijana hawa pango, huko tulizungumza mwanzo wa sura kwamba Mayahudi waliwatuma watu wa Maka, kama mnataka kumthibitisha Muhammad kweli ni nabii, muulizeni maswali haya, na miongoni mwa maswali kuna vijana waliokimbia wakapotea kwa muda mrefu, hebu wakueleze. Mtume akasema nitaeleza kesho. Kesho ikapita na kesho kutwa ikapita, mpaka siku 15 zikapita, wahai haukushuka. Allah alikuwa anataka kufundisha kwa vitendo, wahai haukushuka, akawa hana cha kusema. Baadaye ikaja ikashuka habari ya kuelezwa Ashabul Kahf, na akamwambia maneno haya, wala taqulanna li shay'in, wala usiseme kuhusu jambo lolote, inni fa'ilun dhalik, mimi nitafanya jambo hilo, ghadan, kesho. Usiseme hivyo, kesho nitafanya, illa an yasha Allah, ila useme insha Allah nitafanya. Tumekaa vizuri hapo. Ni mambo yetu, ni mwendo wetu Waislamu, ni nembo ya Waislamu dunia nzima. Waislamu dunia nzima, kesho insha Allah. Tena itamke insha Allah, hivyo hivyo ndio inaonyesha nembo yetu Waislamu. Wala useme kesho Mungu akipenda, itapoteza ile nembo. Nawakumbusha mara kwa mara, Waislamu wana nembo zao za kimataifa, sawa? Salamu yetu ni vile vile assalamu alaikum, dunia nzima. Manake mtu anajua huyu aliyesema salamu alaikum ni Muislamu. Na kuhusu jambo nitafanya kesho, ulichoongea ni Kiswahili hapo, lakini mtu anakuja kusikia insha Allah. Mtu akishasikia ile insha Allah anajua huyu amezungumza kuwa atafanya kesho, hata kama ile lugha alikuwa haijui. Hii insha Allah unaingiza katika mazungumzo yako, insha Allah kesho, insha Allah kesho. Uongee kwa lugha yote, lakini insha Allah sema hivyo hivyo. Ni nembo inatuunganisha kimataifa, kama vile nembo ya adhana inavyotuunganisha kimataifa, sawa, dunia nzima. Naam. Wadhkur rabbak, na umtaje Bwana wako, umkumbuke Bwana wako, umkumbuke, umtaje. Kama ulikuwa idha nasita, kama ulikuwa umesahau, uliposema nitafanya kesho, ikawa umepita umeondoka zako, baadaye ukakumbuka, maanake ulisahau hapo, idha nasita, ulisahau. Wadhkur rabbak, mtaje Bwana wako hapo wakati unapokumbuka. Shetani anasahaulisha. Kwenye kisa cha Nabii Yusuf, yule bwana aliyekuwa ametumwa na Nabii Yusuf akamwambia, ukienda mjini huko bwana, zungumza habari zangu, mimi niko jela huku, na huenda ikatokea rehema huko tukaja tukaonana. Yule bwana alipoingia mjini, mambo ya mjini yakamkolea, akasahau habari ile. Basi mazungumzo yake alisema, alipokuja kukutana naye akasema, wama ansanihu illa shaitanu adhkura, hakuna alinisahaulisha ile shetani. Shetani anasahaulisha mambo mazuri, anakuingizia vitu vingine. Kwa hiyo wadhkur rabbaka, na umtaje Bwana wako, idha nasita, pindi unaposahau kusema hii inshallah, maanake utakapokumbuka sema. Waqul, na useme, asa an yahdiyani rabbi, huenda, asa huenda, an yahdiyani, akaniongoza, rabbi, Bwana wangu, liaqraba min hadha, Lililo karibu zaidi kuliko hivi ninavyofanya, akaniongoza rashada, kwenye mwongozo ulio mzuri. Mara kwa mara ukighafilika, basi unapokumbuka muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, niongoze katika yaliyo mazuri zaidi. Sasa tunapewa mwongozo huo kwenye hili na kwenye jingine. Umejikuta umesahau, hukufanya vizuri, hukusema insha Allah, basi unapokumbuka sema insha Allah, na uwe unamuomba Mola wako mara kwa mara akuongoze katika mambo, mwongozo ulio bora, kwani yeye ndiye anayeweza kuongoza, yeye ndiye walii, msimamizi wa mambo yako. Baada ya hapa, aya inayofuata inaunganisha aya ya nyuma. Aya ya nyuma ilisema hivi, wala tastafti fihim minhum ahada, wala usitake fatwa mtume kuuliza fihim, kuhusiana na hawa vijana wa pango, minhum, kuwauliza hawa ahlul kitabu, ahada, usimuulize yoyote, si ndio? Ilikuja habari hiyo ya kumkataza kuuliza, maana usije ukauliza walikaa vipi, kulikuwa kuna nini. Allah mwenyewe kama vile anamwambia mimi ndiye nitakueleza habari hizi. Kwa hiyo angalia ujumbe unakuja, anamwambia hivi, walabithu fi kahfihim, na walikaa wale vijana katika pango yao thalatha mi'atin sinina, miaka 300, wazdadu, na wakaongeza 9, miaka 9, manake miaka 309. Usiwaulize wale, nitakueleza mimi. Unaona Allah anaanza kufafanua hata kipindi walichokuwa wamekaa hawakijui wao, mimi ndio nakijua. Kwa hiyo Allah akaanza kumfafanulia mtume baadhi ya mambo, miongoni mwayo ni hayo ambayo hakuna mtu aliyeweza kuyajua, hakuwa amemfunulia nabii yoyote katika hayo, bali amekuja kumfunulia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia walabithu fi kahfihim, na walikaa katika pango yao thalatha miatin, miaka mia, thalatha miatin, 300, sinina, miaka. Nafasiri neno kwa neno hapo, thalatha miatin, 300, sinina, miaka, walikaa miaka 300, wazdadu, na wakaongeza 9, manake thalatha miatin sinina wazdadu 9, walikaa miaka 309. Sawa sawa. Qul, sema Mtume umwambie kila mwenye kusikia habari hizi, wale waliokuwa wakitupia maneno kwenye giza na mwingineo na anayeamini. Qul, waambie Allahu a'lam, Allah ndiye anajua bima labithu, kipindi cha muda waliokaa. Allahu a'lam, Allah ndiye anajua bima labithu, muda waliokaa. Kwa hiyo asije akatokea mmoja akasema sio miaka 309 bwana, akaongeza kingine. Akiongeza kitu au kupunguza, waambie Allahu a'lam bima labithu, Allah ndio anajua sana ni muda gani waliokaa. Maneno ya kuthibitisha anajua Allah, anatangaza sera, anasema hivi, lahu ghaibu samawati wal ard, yeye ni ya kwake, lahu ni ya kwake, ghaibu samawati, vilivyojificha vyote vya mbingu, wal ardhi, na vya ardhi, vyote vilivyofichikana vya mbingu na ardhi ni vya kwake. Yaani chochote ambacho huwezi ukajua mbinguni na ardhini ni vyake yeye Allah, yeye ndiye anajua. Kwa hiyo muda uliokaa na uhesabu ni yeye anaofahamu, na ndiye anakuambia. Absir bihi, ni utizamaji ulioje, ni muonaji ulioje wake yeye Allah, wa asmi, na usikiaji ulioje. Maanake yeye ndiye aliyekuwa akiwakagua, yeye ndiye aliyekuwa akiwasikia. Hakuna mtu yeyote ana habari nao. Watu maisha yanakwenda kama kawaida. Miaka 309 jamani, mingi. Maisha huko yanaendelea kama kawaida, kumbe kuna watu wako pangoni anawapindua kwa miaka 309. Asmi bihi wa absir bihi wa asmi, ni uonaji ulioje wake Allah na usikiaji ulioje. Maana yake ni kwamba anawakagua saa zote. Hii inaturudisha tena kwenye ile aya tuliyokuwa tumeisoma majuzi tu kwenye khutba hapa, inasema alaysa Allahu bikafin abdahu, Hivi Allah hatoshi kuwa yeye ndio mlinzi wa mja wake, msimamizi wa mja wake? Lakini anakuwa anasimamia wakati gani? Unapokubali wewe kuwa ni mtumwa kweli. Angalia watu walikubali wao utumwa wa Allah, wakakataa utumwa yote mpaka wakakimbia mji, wakauona hauna maana, wakasema ya Rabbi, tunakimbilia pangoni, tulinde wewe pangoni. Subhanallah, Allah anawalinda kwa miaka 309. Kipande sana hicho. Watu wanakufa, wanazaliwa, wanakufa, wanazaliwa, yeye anawalinda tu, anawakagua tu, anawapindua hivi, akiwapindua hivi, hawaozi, wamekaa tu, alafu anakuja kuwaamsha. Absir bihi, ni usikiaji, ni uonaji ulioje wake Allah, manake anaona sana, mambo hayampiti. Wa asmi, na usikiaji ulioje wa kwake yeye Allah, anasikia sana. Akasema ma lahum, hawana hao vijana hao hawakuwa naye, min duni, zaidi yake Allah, min wali, msimamizi wala rafiki, hawakuwa naye, hawakuwa na msimamizi wala rafiki miaka 309. Min dunihi min wali, zaidi yake yeye Allah msimamizi yote hawakuwa naye. Maana yake ni kutuambia Allah, Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ndiye msimamizi wa wale walioamini. Watu wamelala kwenye pango, hawana habari yoyote, hakuna mtu mwenye habari nao yoyote. Allah msimamizi wao. Ndugu zangu, tukiutaka usimamizi wa Allah tukubali kuwa ni watumwa wa Allah, lakini tusipokubali, Allah anaacha usimamizi. Pale unapokubali tu Allah anasimamia, na ushahidi wa kihistoria unaonyesha hivyo. Maisha kipindi chote cha historia kinaonyesha hivyo. Watu walipokubali tu kuwa msimamizi ni Allah, Allah anaonyesha miujiza ya ajabu sana. Nabii Musa alayhi salamu alipofika pale kwenye bahari, wale watu wake wote wakasema, inna la mughraqun, tutazama hapa sasa, tutapitia wapi? Angalia jeshi linakuja na huku kuna bahari, hakuna kwa kwenda. Nabii Musa anasema kalla, wala sio hivyo mnavyosema, kama inna ma'iya rabbi sayahdini, minna, hakuna namna. Anatumbukizwa, yeye ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, mtumishi, kutumbukizwa tu. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tukasema moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Ndio hivyo hivyo na historia nyingine mpaka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo yalikuwa ni hivi hivi. Yuko kwenye pango, watu wamekuja kumkagua. Abu Bakar Siddiq maskini amebabaika, anasema kama mmoja wao ataangalia kwenye miguu yake atatuona tulipo. Mtume anamwambia, ma dhannuka bithnaini llahu thalithuhuma, hivi dhana yako ikoje kuhusu wawili ambao Allah ni watatu wao? Hivi hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Kwa hiyo tunapoisoma Suratul Kahfi tuone kwamba tumeingia kwenye mpango fulani, tuna tochi tunamulika huku na huku na huku, tuchukue kitu. Hawa walikwenda kule hawana mlinzi yoyote. Allah anasema ma lahum min dunihi min wali, hawakuwa naye zaidi ya Allah msimamizi yoyote, rafiki yoyote wa kusimamia mambo yao. Na kweli Allah akasimamia kwa miaka 309. Alipokwisha timiza alilotaka, Allah akawafisha burudani, hakusumbuliwa na mtu. Wamekufa wakiwa ni watu waliokimbia kwa ajili ya dini yao. Wala yushriku, wala hashirikishi Allah fi hukmihi, katika maamuzi yake, ahada, kumshirikisha yoyote. Hana shida, hahitaji baraza la nani sijui. Aliamua mwenyewe, atawazuia pale, atawalaza, atawalaza, atawapindua, atawapindua, atawaamsha, atawaamsha, akawarudisha tena, wakafa. Wala yushriku, wala amshirikishi fi hukmihi, katika maamuzi yake, ahada, yoyote. Maamuzi hayo, maamuzi ya kisheria za dini, maamuzi ya uendeshaji wa mbingu na ardhi. Usije ukasema lakini mbona aliwashirikisha wale malaika katika kumuumba Adamu? Maswali ya kifedhuli fedhuli yanakuja namna hiyo. Si mshirikiano ule, sio kushirikisha. Ile ilikuwa Mungu anataka kuturekodia kitu atuonyeshe. Kama mazungumzo yale yasingefanyika ya malaika na Allah, si tungejuaje historia ile? Tusingejua. Lakini yale yamezungumzwa ili na sisi tujijue huko tulikotoka. Atuonyeshe Allah kwamba hamshirikishi yoyote. Alipoambia nataka kumuumba, nyinyi mnasemaje? Wao wakasema atafanya fujo.
Hamjui kitu nyinyi, mimi najua ninachokifanya. Akaumba, ndio kushirikisha huko. Tulikuwa tunatakiwa kujua kitu. Allah ana visababu vyake vya kutoa elimu kwa watu, akatuwekea ni historia hiyo tunaijua ya kuumbwa baba yetu Adam mpaka leo. Wala yushriku fi hukmihi, wala hashirikishi katika maamuzi. Maamuzi akishaamua ni haya, ni ya kwake, ahada, amshirikishe yote. Watlu, na usome. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam soma, na tunaambiwa sisi pia soma. Soma iliyoko hapa, lakini sio kusoma tu hapa, bimaana wattabi, na ufuate, sio kusoma tu. Sikiliza jamani, watlu ma uhiya ilaika, na usome yaliyofunuliwa kwako, min kitabi rabbik, katika kitabu hiki cha Bwana wako. Ni kusoma tu, wattabi, ufuate ma uhiya ilaika. Na mnasaba wa tukio ni kwamba haya yanayozungumzwa kwenye kitabu cha Mola wako ndiyo ya kufuatwa, usisikilize maneno yote, wattabi. Sawa sawa, soma kwa maana ya kuzingatia na kufuata. Sawa, anaelezwa Mtume hivyo, tunaelezwa na sote. Fuata, soma, ufuate ma uhiya ilaika, yale yaliyofunuliwa kwako wahi, min kitabi rabbika, kutoka katika kitabu cha Bwana wako, yani yaliyofunuliwa ndani ya kitabu cha Bwana wako. La mubaddila, hakuna wa kubadilisha, likalimatihi, matamshi yake Allah. Haya ni sahihi, soma hayo, fuata hayo. Walan tajida, wala hutopata, min dunihi, zaidi yake Allah, kinyume cha yeye hutopata, multahada, kimbilio, makimbilio, sehemu ya kukimbilia hutoipata, au sehemu ya kujikinga. Kukimbilia kwa maana ukimbilie labda umkimbie Allah asikupate, hutopata nafasi hiyo. Pa kukinga, ujikinge na nini? Kama kuna adhabu ya Allah ujikinge, hutopata, ila kwa Allah ndio unaweza kujikinga. Sasa walan tajida, wala hutopata, min dunihi, kinyume na Allah, multahada, sehemu ya kukimbilia. Watlu ma uhiya ilaika, na usome pamoja na kufuata, ufuate yale yaliyofunuliwa kwako, min kitabi rabbik, ya kitabu hiki cha Bwana wako. La mubaddila likalimatihi, hakuna wa kubadilisha matamshi yake Allah. Bimaana watammat kalimatu rabbika, yamekamilika maneno ya Bwana wako. Sasa kama yamekamilika, kuna badilishwa nini? Kalimatu rabbika sidqan, yako ni kweli, wa adlan, na ni ya uadilifu, hakuna kubadilisha, hakuna kubadilisha. Sasa la mubaddila likalimatihi, hakuna kubadilisha matamshi yake, maneno yake. Walan tajida, wala hutopata, min dunihi, kinyume na yeye Allah, mwingineo, multahada, hutopata pengine, multahada, pa kukimbilia wala pa kujikinga, hupati. Tuwe watumwa wa Allah kikweli kweli, tupate kinga ya Allah kikweli kweli. Tuko pamoja? Wasbir nafsak, tuliisoma hii mwanzo mwanzo tu ulipokuwa mnasaba umefikia. Wasbir nafsak, na ujifunge, uwe pamoja. Wasbir nafsak, ifunge nafsi yako, izuie, iwe maalladhina, iwe pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wanamwabudu bwana wao, bilghadati, kipindi cha asubuhi na mchana, wal ashi, na kipindi cha jioni na usiku. Ujifunge nao, funga moyo wako pamoja na hao, kuwa nao. Wasbir nafsak, kuwa nao, manake uvumilivu wako uwe na watu hawa. Maalladhina yad'una rabbahum, uwe pamoja na wale ambao wanamwabudu bwana wao, bilghadat, katika kipindi cha mchana, wal ashi, na cha jioni na usiku. Manake usiku mchana, usiku mchana, watu hawa wanamwabudu bwana wao, kuwa nao. Maneno haya aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuambiwa sote kwamba watu wa kuwa nao, chagua wale watu wanaokuwa wanamwabudu bwana wao asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, ndio watu wanaofaa. Mtume anasema almar'u ala dini khalilihi. Kwa kawaida kimaumbile mtu huwa anafuata Tabia na mwendo wa rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, aangalie mmoja wenu, manake achague, aangalie mmoja wenu nani wa kumfanya rafiki, ama sivyo? Na kwa kawaida kimaumbile, kwa mfano umekaa na grupu fulani kijiweni, jamaa wanavuta bangi, wewe uvuti hivi, wakija askari kuwakamata wale wavuta bangi, wewe utapona? Mimi nilikuwa sivuti, mimi nimekaa tu, utasalimika. Lakini kama ulikuwa umekaa na watu kwenye sehemu kama hii, hata kama ulikuwa usikilizi darsa, rehma zinazokuja hapa na wewe unapata. Allah anatangaza kuambia malaika, mimi wale nimewasamehe. Malaika anasema, lakini kuna bwana mmoja alikuwa amekaa anasubiri mtu atoke anamdai. Huyo bwana alikuwa amekaa anamsubiri jamaa amalize, mimi namdai sijampata, sasa leo nimekuta hapa nakaa. Anataka darasa ishe amshike, ndio shughuli yake yule. Malaika anasema yule pale, lakini hakufuata darasa. Anaambiwa la yashqa jalisu, kikao kile hapati ubaya, hawi mbaya aliyekaa pale. Yaani hata amekuja kwa ajili ya jambo jingine, lakini midamu yuko pale, msamaha ulipotangazwa naye yumo. Si unaona faida zake? Subhanallah. Halafu ukiwa kijiwe chako cha watu wazuri aliosema Allah, chagua hao ujifunge nao. Siku ya Kiyama kuna watu pengine aliingizwa motoni kidogo kwa sababu ya mapungufu mapungufu yake, akawa maskini anaona da, nimekwisha. Mara anajiona ametolewa ghafla, anaambiwa kuna msamaha umepita, umeombewa. Anasema nabii gani kaniombea? Anaambiwa sio nabii, yule jamaa ulikuwa unakaa naye kijiweni yule, ameniombea bwana, amenikumbuka na mimi akaniombea kwa sababu ya urafiki tu. Akasema alikumbuka, kumbe akasema jamaa yangu fulani sijamuona, anaonyeshwa yule. Ya Rabbi, mbona tulikuwa tuko naye kwenye mema mengi. Alikuwa na jambo lakini analifanya hamkulijua. Ya Rabbi, hakuna namna ya kumsamehe, tumemsamehe kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu atupe marafiki wema, atujalie tukae na marafiki wema. Hizo ndio faida za kukaa na watu wema. Wasbir nafsak, ifunge nafsi yako, jiweke ma'alladhina, pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wanamwabudu bwana wao, bilghadati, kipindi cha mchana, wal ashi, na usiku, manake asubuhi jioni, asubuhi jioni, mchana usiku, mchana usiku. Kana wao yuriduna wajhahu, watu hao yuriduna, wanataka wajhahu, wanataka mwelekeo wa Allah, wanautaka uso wa Allah, wanataka kumridhisha Allah. Kaa nao hao, lengo lao kumridhisha Allah. Yuriduna wajhahu, wao wanataka uso wa Allah, maana wanataka mwelekeo wa Allah. Allah anataka wapi? Huku, mimi niko huko. Kaa nao. Wala ta'du ainaka, wala usiyarushe macho yako, yasiondoke macho yako, usiyaondoe, usiyatenge macho yako, anhum, kujitenga na watu hao. Macho yako siku zote yanawaangalia watu hao. Jamani, ni agizo hili, jifunge na watu wanaomwabudu Allah, usiyatenge macho yako kuwaacha hao, ukawaacha hao. Turidu zinata alhayati dunya, turidu ukawa unataka zinata alhayati dunya, mapambo ya maisha haya dunia. Unaona jamaa wenyewe, mbona mambo ya kimaisha wao yako nyuma kidogo, yamewapita, mbona mimi nitakaa na hao watu, maisha kidogo yako nyuma. Ukawa unawaacha. Turidu zinata alhayati dunya, unataka tu nini? Zinata alhayati dunya, mapambo ya maisha ya dunia. Jamani, mapambo ya maisha ya dunia hakuna mtu anayechukia, lakini kumbuka lengo la mapambo ni nini? Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah anasema kwa hakika tumefanya vilivyoko juu ya ardhi ni mapambo yake, ni pambo lake, ili tuwapime viumbe ni nani atafanya kazi nzuri. Lengo ni hilo. Sasa kama mapambo yatakushughulisha usahau lengo hilo, umekula hasara. Siku zote mapambo tuyatake hivi, hakuna mtu aliyekatazwa, hakuna kukatazwa, hatukukataza jamani, tuelewe. Man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi, ama sivyo? Ni nani aliyeharamisha vipambo vya Allah ambavyo Allah amevitoa kwa ajili ya waja wake? Usije ukaona kwamba tunakataza hata Kuwa mja mzuri, uvitumie vizuri kwa ajili ya kumtumikia Allah. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, taka kwa vile vitu alivyokupa Allah, taka nyumba ya akhera. Ndivyo Allah anavyosema, kusudia nyumba ya akhera. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usisahau fungu lako la kuwa wewe unaishi kwenye dunia. Vitu vyote ulivyopewa na Allah, lengo lako kubwa vikuvushe salama uende akhera vizuri. Usisahau nafasi yako ya kuwa unaishi. Usiseme ah, bwana mimi bwana, sasa kuna haja gani hata ya kula vizuri bwana, na mambo yenyewe ni kufa. Kula vizuri, vaa vizuri, kaa pazuri, oa mwanamke aolewe, lea watoto vizuri, vyote lakini kwa namna anayotaka Allah, fima ataka Allah ad-dar al-akhirah. Tuko vizuri eh? Wala ta'du ainaka anhum, wala usiyatenge macho yako yakawatenga hawa watu hao wanaomwabudu Allah asubuhi na jioni. Turidu zinata alhayati dunya, ukawa wewe unataka mapambo ya maisha haya ya dunia. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala tuti, wala usimtii kabisa, man, yule ambaye aghfalna qalbahu, tumeughafilisha kabisa moyo wake, an dhikrina, kutukumbuka sisi. Usimtii huyo, usiwe naye yule ambaye tumeughafilisha, tumeufanya moyo wake ughafilike kutukumbuka. Mungu anasema usimtii. Katika yale yale maswali ya kifedhuli wanasema, sasa kwa nini Allah anamfanya moyo wake ughafilike? Yeye ndiye amemfanya aghafilike. Anakuja hayo. Allah anamfanya moyo wake ughafilike wakati gani? Nasullaha fanasiyahum, wamemsahau Mungu na Mungu naye akawasahau. Mungu kwani anasahau? Mungu asahau, manake akawapuuza. Kwani wao walimsahau Mungu kweli? Walimpuuza tu. Kuna mtu anamsahau Mungu hapa duniani? Kumsahau hasa akawa Mungu hayupo. Anampuuza. Basi naye Allah anasema fanasiyahum, naye akawasahau vile vile. Ndio huyo alimsahau Mungu, akimsahau Allah na Allah naye humpuuza. Kwa hiyo huyo akaufanya moyo wake uelekee kwenye vitu vyake tu huko huko, nuwallihi ma tawalla, tunamwelekeza alikoamua kuelekea. Kwa hiyo hawa watu wa namna hii usiwatii, wala tuti man aghfalna qalbahu, wala usimtii yule ambaye tumeufanya moyo wake, tumeughafilisha kabisa moyo wake, an dhikrina, kutukumbuka sisi, wattabaa hawahu, akafuata matamanio yake huyo mtu, yeye maisha yake yote kufuata matamanio yake. Wakana amruhu, na likawa jambo lake lote katika maisha, manake mambo yake katika maisha, furuta, ni ya kupita mpaka, kila kitu anajifanyia anavyotaka yeye, haangalii Mungu ameamrisha nini. Huyu usimtii. Ndio ile ile chagua rafiki. Sasa huyu ambaye amemsahau Allah, mambo yake anajifanyia anavyotaka yeye, we usiwe naye, usimtii huyu. Akikuamrisha chochote wewe achana naye. Waqul, na useme alhaqu min rabbika, hii ndiyo haki iliyokuja kutoka kwa Bwana wako. Useme hii ndiyo haki imetoka kwa Bwana wako, hii ni haki. Useme hii ndiyo haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundishwa hivyo na sisi wote tunafundishwa hivyo, sawa? Kila mwenye kumfuata Mtume, qul hadhihi sabili, Mtume anatuambia atuambie, anaambiwa hivyo atuambie. Qul, sema Mtume, mwambie umma wangu, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi, nawaita watu kwa Allah, ala basirati, nikiwa mimi na uoni kwenye njia yangu ninavyowaita, ana na uoni mimi, wa manittaba'ani, na mwenye kunifuata mimi anatakiwa hivyo hivyo awe na uoni. Kwa hiyo sote tunatakiwa hivyo tuione haki ni hii, faman shaa falyu'min, anayetaka aamini, wa man shaa falyakfur, na anayetaka kukufuru akufuru public, lakini hii ndio haki. Sema hivyo. Tuko vizuri? Wote tunatakiwa njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile akituambia kwamba balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi kuhusiana na mimi hata aya moja. Basi hiyo aya moja ijue vizuri, ili ukiwafikishia watu wafikishie watu ukiwa na uoni unachokisema. Tunatakiwa tufanye hivyo, na wote tunawajibika tufikishe, kila mmoja kwa mipaka yake, nyumbani kwako, kazini kwako, kwa Kila mmoja ana duara lake, usije ukasema kazi hii ni kazi ya mashekhe. La, kila mmoja anawajibika. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani aliyeongea maneno mazuri kumshinda aliyewaita watu kwa Allah? Wewe hutaki hivyo? Hutaki bana? Kwa hiyo kwa kiwango chako nawe waite watu kwa Allah. Kijue kitu hiki useme hiki kinafanyia kazi. Na ni vile vile na kila mmoja anataka hivyo. Man ahsanu qawlan, nani ameongea maneno mazuri mimman daa ila Allah, kuliko aliyewaita watu kwa Allah? Hakuna manake. Hamna aliyeongea maneno mazuri kumshinda aliyewaita watu kwa Allah. Tuko vizuri? Naam. Waqul, na useme alhaqu min rabbik, hii ndiyo haki kutoka kwa Bwana wako. Uiseme ni haki imetoka kwa Bwana wako. Faman shaa, anayetaka, falyu'min, amini. Ndio ukweli ni huu, huu ndio ukweli wenyewe. Waman shaa, na ambaye hataki hivi, maanake ametaka vingine, ametaka kupinga, falyakfur, mwache kufuru, apinge tu. Umeona kama kumbe kuamini na kukufuru kuko kwenye utashi wa mtu. Sasa utasema lakini Allah mbona anasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamwezi kutaka ila atake Allah. Ni kweli, ni kweli. Yaani Allah anapozungumza hivyo ni kukwambia kwamba wewe huna utashi wako mia kwa mia kwamba kila unachokitaka lazima kiwe hivyo hivyo. Ni kwamba Allah ameachia kiwe, akiachia kinakuwa, hakuachia uwezi. Sasa kwenye hili anaachia. Kipengele hiki muhimu sana, yaani kinaondoa ile maswali ya kifedhuli yote yanaondoka. Kumbukeni muda ukiisha mnizindue, ili msije nikawanyima fursa za kuuliza maswali. Sawa? Ni aya mwisho. Haya, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Nilikuwa nataka kuweka sawa hili katika masuala ya mtu kutaka, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah ameacha yale ambayo ametupangia tuyafanye, ametuachia tufanye tu tunavyotaka. Mamlaka yake iko pale pale, lakini hii ametuachia. Akiwa hataki anaweza akazuia kimiujiza. Si kama vile moto, kazi yake aliupanga uwe ni nini? Si unaunguza moto? Kwa Ibrahimu uliunguza kwa sababu hakutaka pale uunguze, si ndio hivyo? Bahari siku zote ni liquid tu, iko hivi, si ndio hivyo? Inakwenda tu, lakini alipotaka iwe jiwe haikuwa tena maji, ikawa jiwe kwanza, wakapita watu. Baadaye pale pale tu hakukuletwa moto wa kuyeyusha tena, pale pale ikafunika watu, wanaingia wengine ikawafunika. Hivi ndivyo Allah anavyofanya mambo yake, sawa? Inna, Allah anasema inna, kwa hakika sisi a'tadna, tumeandaa, lidhalimina, tumewaandalia madhalimu, naran, tumewaandalia moto, ahata bihim, zimewazunguka hao madhalimu kwenye moto huo, suradiquha, kuta zake. Ya Allah, kumbe moto kama vile ndani ya tanuri. Tanuri limejengwa tap, linakuta cha cha cha, alafu wameingizwa ndani. Ndani ya tanuri kuna moto, ndani ya tanuri. Niambie habari yake ikoje? Kwenye pepo, pepo Allah hakuifanya iko fixed namna hii. Anasema arduha as-samawati wal ard, pepo ya mtu mmoja upana wa mbingu na ardhi. Mtu mmoja ana mamlaka kubwa namna upana wa mbingu na ardhi, hamalizi. Motoni tanuri, kumbe watu wanatumbukizwa tu, ingia ingia. Kuna haja gani ya kufanywa kubwa? Na lengo ni kuingia mle wapate adhabu, hamna haja ya ukubwa. Kila ikiwa finyu ndio nzuri kwao, yani nzuri kwao. Mwenyezi Mungu atuingize peponi. Hii ni balaa. Ahata bihim, zimewazunguka suradiquha, kuta zake. Wa in yastaghithu, na pindi wanapoomba msaada. Istighatha ni uombaji msaada wa jambo zito, kama vile mvua. Mvua, kuna mtu ana mamlaka ya mvua. Kwa hiyo istighatha kwenye mvua ni jambo zito, hakuna mwenye mamlaka nalo kabisa, ni Mungu tu. Kwa hiyo istighatha, tunaomba mvua kwako Allah. Na humu kwenye wameshaingizwa motoni, anamuomba nani hapa? Hakuna ujanja, watu wote wamemjua Allah vizuri hapa.
Wa in yastaghithu, wanapoomba msaada kwa ajili ya maji, tumeshikwa na kiu, kiu imewashika, yaani huku wanaunguzwa, huku wametiwa adhabu ya kiu. Unaweza ukasema mtu anaungua alafu anakumbuka kunywa maji. Hapo ni jumla ya adhabu za Allah, kwa sababu watu walioungua mle hawafi, la yamutuna fiha wala yahya, hawafi, la yamutu fiha wala yahya, hafi wala hawi hai, hafi wala hawi hai. Uhai ni maisha. Mtu anaweza akwambia bwana, hapa pana maisha hapa bwana. Unaambia kwa hiyo umekufa? Hapana. Maana ni kwamba maisha ni magumu, anaona hamna maisha. Kuna maisha hapa. Yuko hai huyo, lakini anaona kama hamna maisha. Sasa kule mtu atakuwa hajioni yuko hai, lakini na wakati huo hakufa. Sasa alafu anapewa adhabu nyingine ya kusikia kiu, anaomba maji mpaka amesahau kuwa anaungua. Wa in yastaghithu, na pindi wanapoomba msaada kwa ajili ya kiu, yughathu, watapewa msaada walioomba, bimain, watapewa maji, kalmuhli, kama shaba iliyoyeyushwa. Ya Allah, kiu alafu maji kama shaba iliyoyeyushwa. Yashwil wujuha, inababua uso kabla hajafikisha kwenye kinywa. Yashwil wujuha, mvuke wake ile ikimfikia, jagi ile ikimfikia, uso unababuka. Hebu tulete taswira ya kawaida. Kwa mfano, walikuwa wanaunguzwa hawa kwenye moto, Allah akawapa kiu, wakaomba maji. Hebu tujalie kipindi kile Mungu akasimamisha moto kwanza, tujalie amesimamisha moto, waangalie ile la kiu, tupe maji, wakapewa maji. Kupewa maji yenyewe kama shaba iliyoyeyushwa, analishika jagi kulisogelea, limebabua uso, hali inakwendaje kwenye kinywa? Akamalizia Allah akasema, bisa sharab, ni kinywaji kibaya mno watakachopewa. Wasaat murtafaqa, na kama kuna sehemu ya kukaa, murtafaqa, sehemu ya kuwa uwekwe, basi saat imekuwa mbaya sana. Neno murtafaqa ilikuwa kama mahali rafiki, sehemu rafiki ya kukaa, pakukaa, lakini imeambiwa pakukaa penyewe saat, pabaya. Yaani kama kuna sehemu ya kuwekwa, basi sehemu hiyo ni mbaya mno. Wamewekwa sehemu mbaya, wanaungua, wamepewa kinywaji kibaya sana kunywa. Tusimamie sehemu hii hapa, inshallah tutakuja kuondoka tena kuendelea. Kama kuna maswali, tusiwe tumewanyima fursa za kuuliza maswali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, na maswali yangu mawili.
Naam.
Swali langu la kwanza, sote tunatambua upotevu unaaminika zaidi kuliko haki.
Upotevu?
Upotevu unakubalika zaidi kuliko haki.
Ehe. Unakubalika. Ehe. Ehe.
Mfano, kuna hii masika hii, kuna baadhi ya maeneo mvua zinakata, wanakuja watu wanaamini imani hiyo.
Anasema hivi, kwa mfano, maswali mabaya baya, mambo mabaya ovyo ovyo haya watu wanakubali haraka sana kuliko ya kweli. Watu wana imani za kishirikina, mvua zimekatika, wanamuomba mtu ambaye wanamuita yeye ni mganga wa mvua. Anawaambia leteni kondoo, anamleta kondoo, anamweka, anamzika mzima mzima, anarusha rusha usinga wake, chwa chwa chwa, akishafanya vile mvua imenyesha kweli. Ikishanyesha, amefanya bwana, imekuwa. Ehe. Sasa huku Qur'ani inakwambia mwenye kuleta mvua ni Allah, lakini mvua ilikatika, huyu bwana akafanya hivi, ikaonekana imenyesha. Utamuondoaje huyu kwenye hii imani? Ndio swali. Kwani mimi nimewajibika kumuondoa kwanza? Sijawajibika. Mimi nimewajibika kumfikishia ukweli. Manake hayo wachawi wanafanya vitu vingi, lakini Allah anasema wala yuflihu sahiru haithu ata, wala hafaulu mchawi. Mbona lakini anafanya vitu tunavyoona vimekuwa. Ni kwamba umeitanguliza akili wewe kule, na ukishaitanguliza baada ya ukweli, Allah ana majibu ya maneno hayo. Hivi vitu vya kweli ulikwisha elezwa mapema, bwana, achana naye huyu, rudi kwa Allah, na Allah anaitikia. Kama ulivyokwenda kwa huyu ukaona amekuitikia, rudi kwa Allah, Allah anaitikia. Mbona imani ya Allah umeiacha ukaona umjaribu na yule? Yale majaribu uliyoyafanya yale, naye Allah anakuachia kule. Waman yushaqiqi rasula, aya 115 Suratu Nisa. Waman yushaqiqi rasula, mwenye kwenda kinyume na mtume, Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa mwongozo umekwisha kaa wazi. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Nuwallihi ma tawalla, tutamwacha aelekee kule kule alikoelekea. Kwa hiyo Allah mwenyewe kwa kuwa huyu amepinga mwongozo ulikuja akaupinga, kweli anaweza akafanya taufiki siku ile mchawi akishafanya hivi, mvua ikanyesha, ameachia mvua imenyesha. Kwa hiyo ni mchawi amenyesha mvua. Lakini yeye anaona mchawi amenyesha mvua. Ni wewe ulimpinga mtume, Allah akakuacha uende huko. Kwa hiyo ni hatari mapema unapopewa maagizo, usimjaribu Allah, fuata maagizo. Kwa imani hii uliyokwenda nayo kule, ungekwenda nayo kwa Allah, hii ungeona miujiza yake. Alaysa Allahu bikafin abdahu, hivi Allah hamtoshi mja wake kumlinda, kumsimamia? Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ndio msimamizi wa walioamini. Kwa hiyo huyu ni kwamba imani hana pale, ameamua kufanya vile na Allah anamwachia huko. Kwa sera hiyo hiyo unaweza ukaenda ukasema, mbona watu wasiomwamini Mungu ndio wanafanikiwa sana duniani? Hiyo hiyo unaweza ukaenda nayo. Sasa basi nawe haya usiamini. Kweli? Kama ndio kufanikiwa mwisho yote, lakini ni nini? Huyo aliyefanikiwa sana na asiyefanikiwa mwisho ni nini? Ni kuondoka wote kurudi kwa Allah, tutakwenda kuulizwa. Kwa hiyo kwanza nimesema, kwani mimi nimelazimika kwamba lazima atoke? Mimi sikulazimika, lakini nikifanikiwa kumtoa nimefanya vizuri. Kwa hiyo mimi wajibu wangu ni kufuata zile zile kanuni za kumfikishia mtu ujumbe sahihi, alhaqu min rabbik, hii ndiyo haki kutoka kwa Bwana wako. Faman shaa falyu'min, mwenye kutaka amini, waman shaa falyakfur, na mwenye kutaka kupinga apinge. Alikuwa wanawataka hawa wachinje wakiwa wamempinga. Kama nyinyi hamkufuata amri yangu, hebu ondokeni kwanza, nakupeni muda, kesho njooni. Kesho nitawaleta waje tena watii amri yangu. Kesho hawapo. Wewe kiongozi awatafute watu wake mpaka watie adabu, hawaonekani. Tafuta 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 tafuta, hawakuonekana. Ikawa story pale mjini, bwana, wale vijana wale bwana du wamempinga kiongozi mbele ya macho yake. Maanake alitoa kauli nzito, ikawa amekasirika, lakini hakuwafanya. Wamempinga, halafu sasa anawataka tena, hawapo. Wako wapi? Wako wapi? Peleka majeshi, peleka huko, peleka huko. Ni wewe atatuma watu. Na kama unavyofahamu dola ya Kiromani kipindi hicho ilivyokuwa imeshika nchi zile, imeshika nchi kisawasawa, ina mafarasi na nini na nini, peleka peleka peleka. Kumbe Allah amewazuia kwenye pango, wala haiko mbali, hakuna mtu anayewaona. Wakarudi wakawakosa, wamewakosa kote mpaka mwisho ikabidi waandike historia, wamekubali kwamba wamewakosa. Watu wangapi? Waraqim, wakaandikwa historia yao, vijana waliompinga kiongozi fulani na hivi na hivi, hawakuonekana kabisa. Kwa hiyo tayari fundisho limetoka pale, na kwa wao fundisho likatoka, Mungu akawaamsha baada ya miaka 309. Je, sikuwalinda? Aya, umetulinda. Na watu waliokuwa wanapinga kufufuliwa nao wakaja wakaona, du, ufufuo uko kweli bwana, watu wameishi miaka tangu ufalme huyo, maandiko yale tuliyosoma hawa hapo. Kwa hiyo malengo yamepatikana kwa kweli. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
Sheikh, mimi nina maswali mawili, moja lina A na B na jingine linajitegemea. Nianze na hili la lenye A na B. Hukumu ikoje kwa wale watu ambao hawakufikiwa na ujumbe kabisa? Yaani hawajui kitu kabisa kabisa.
Hawakupata ujumbe kabisa,
Kwa mfano, natolea mfano katika jamii zetu za siku hizi unakuta watu poli hata maongezi yao hata yani hawajui chochote.
pale watu pole pole kabisa, kama wale wa Amazon kule waliotelekezwa kabisa kabisa.
Ehe.
Kwa bahati kuna watu siku hizi wanawaendea, alhamdulillah, kuna kikosi kimoja cha watu fulani wanawaendea mpaka watu wa Amazon kule, na wamebahatika kuwasilimisha wengine.
Naam.
Lakini kweli wako watu pole pole kabisa, hawakupata ujumbe kabisa, wametelekezwa bado hata nguo hawavai.
Sasa hao hukumu yao ikoje? Na B yake ni kwamba hukumu kwetu sisi sasa tunaoshindwa kwenda huko, hukumu yetu ikoje? Hilo ndo swala la kwanza. Lakini swala la pili, umezungumza kwamba upana wa pepo ni baina ya mbingu na ardhi. Tunatamani Mwenyezi Mungu atufikishe huko.
Amina.
Lakini katika hili hivi tulivyo, mimi hapa binafsi mshindo sifikii. Tutakapo tukijaliwa kuingia peponi, tutakuwa hivi hivi tulivyo yani, au pengine tunaweza tukapewa uwezo wa kuvitawala hivi vitu.
Mshindo? Sijaelewa. Mshindo?
Yaani umbali mbingu ardhi.
Nasema umbali
Sasa hapa ndipo tu mshindo, yani kati ya mbingu na ardhi
mshindo tu hapa nashindwa. Sasa kama pepo hiyo mbingu na ardhi, Nitaweza vipi kutawala yale mazingira ya huko kwa umbile langu hili niko nalo?
Nimekuelewa. Tuliache hilo kwanza, tuende la kwanza.
Sawa.
Kuhusu wale ambao ujumbe haukuwafikia kabisa, Allah anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu umma wowote mpaka tuwe tumemfikisha mjumbe. Sasa utasema mjumbe amefikishwa, mtume amefikishwa kwa wote huyu, lakini ujumbe haujawafikia wale. Wale hawana kosa kwa sababu ujumbe haujafika. Lakini sisi ambao tuna ujumbe, kama uwezo wa kufika ulikuwa upo pale hatukufikisha, tutaulizwa. Nimejibu A na B. Yaani kama tumepewa uwezo wa kufikisha ujumbe pale na hatukufikisha, tutaulizwa. Wao walikuwa hawakupata ujumbe kwa namna yote, mbele ya Allah hawana kosa, hakuna tatizo. Walioko mjini kama ujumbe hawakuupata, hawa ni mapungufu yao, wataulizwa wenyewe, kwa sababu mjini uwezo wa kuupata ujumbe upo, hakutumia fikra zake, amebakia vile vile alivyo tu. Ye, mimi nimezaliwa nyumbani, tuko hivi tuko hivi. Lakini usikii kama kuna vuguvugu, watu wanabishana kuhusu hili. Mimi sitaki kusikia habari hizo. Huyu ni la kwake, yuko mjini huyu. Lakini yule pori pori kabisa, hana chochote, anajua vile ndio sawa sawa. Allah atamsamehe kwa mafundisho aliyotuambia mwenyewe, sawa. Ila ambao wana uwezo wa kufika kuwafikishia watu na hawakuwafikishia kwa namna yote, wao wataulizwa kwa nini hawakufanya kazi hiyo. Kuhusu pepo, pepo iliyofanywa pana upana wa mbingu na ardhi kwa mtu. Wewe unasema mamlaka ya mimi hapa na mshindo siwezi hivi nilivyo. Mamlaka hii ya huko yote ya nini kubwa vile? Hii mamlaka ya hapa wewe ya mshindo ni mamlaka ya kufanyia kazi. Hata riziki za duniani, riziki za hapa haziitwi karimu, lakini kule wanapewa riziki inayoitwa karimu. Hebu aya kidogo za riziki karima. Kuna riziki za peponi zinaitwa karimu. Yaani ukishaona mtu anaambiwa tutawaruzuku riziki karimu, ujue riziki hiyo kuingizwa peponi. Kwa nini hapa sio karimu? Ya hapa inabidi utoe jasho. Na karimu siku zote huwa anakupa bila ya kuhitaji chochote, si ndio? Mtu mkarimu anakupa kitu alafu anakupa masharti? Hakupi masharti. Sasa riziki ya duniani ina masharti, toa jasho ule. Kila mmoja anakula upana wa kamba yake, si ndio hivyo? Ewa. Kule vitu vyote anafanya Allah. Wewe umeingizwa kule sio kwa kufanya kazi, kuburudika tu. Tena alafu amekutangazia radha, amesema sitokasirika chochote ufanyacho. Miti ameipanda mwenyewe, majumba anapanda mwenyewe. Control ni sauti yako tu, unavicontrol kwa sauti yako, sio kwa remote hivi. Unakicontrol kitu vile unavyokihisi. Wa fiha ma tashtahi anfusuhum
ولكم فيها ما
wataladha.
وتلظ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Hebu irudie vizuri haya.
تلك الجنة ما تشتهي.
Walakum fiha ma tashtahi
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب فيها ما تشتهي الأنفس وتلظ الأعين.
Ewa, nataka kipengele hicho tu. Wa fiha ma tashtahi al-anfusu wa taladhu al-a'yun.
وتلذ.
Ndani ya pepo kuna vitu ambavyo ma namna ile ambayo tashtahi al-anfusu, nafsi ndio zinapenda vile nafsi yako inavyokipenda kiwe, wataladhu al-a'yun, na jicho lako linataka kiwe, lina enjoy kuona hivyo, hicho kitu kinajishape saa hiyo. Umeelewa? Yaani hata kwa mfano wife wako ulionaye pale, kwa time ile wewe umemshape vipi katika akili yako, atajishape hapo namna ile unaofikiria pale. Hupati kazi wewe wala yeye kazi ya kujipamba hivyo, ni vile ulivyokuwa unafikiria wewe. Chakula hiki ulichokuwa unakiona ulikitamani kiweje, kinakuwa hivyo ulivyofikiri hapo. Ndio maana tukaambiwa fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Peponi kuna vitu ambavyo hakuna jicho lililobahatika kuona duniani, wala sikio lililobahatika kusikia kikweli, wala hata kufikiria, hujawahi kufikiri ukapatia. Kwa hiyo ni kazi ya Allah ndio anaifanya. Siku moja mwalimu wetu alikuwa akituambia, umetamani, unamwona mto wa maji unapita pale, umekaa tu ukatamani glasi ile, ukaifikiria tu glasi umeishika, yale maji unataka yaje kwako, unafanya hivi, unafanya stream.
Huku alafu basi inarudi kule kule, unakunywa maji basi. Maji yenyewe sio unayanywa kwa kiu, unayanywa kwa sababu tu ya kuenjoy. Hamna kiu, kiu ishakatwa.
Darasani.
Kiu na njaa ilikatwa siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaita wale watu kwenye haudhi. Haudhi ni kulateni kubwa atakalowaita watu kabla ya kuingia peponi, awape maji wanywe. Pale maji yale ndio yanakata kiu, watu hawatoshikwa na kiu tena wala hawatokuwa na njaa tena. Kwa hiyo wakiingia peponi, chochote wanachokula sio kwa njaa wala kwa kiu, ni kuenjoy tu, kufurahi. Sasa maji unayafanya hivi, unakuja unakunywa, basi naacha. Ni mambo mengine kabisa. Kwa hiyo mamlaka kuwa kubwa ni stahiki. Kwa nini? Huimalizi. Hamna jioni kwamba unarudi nyumbani. Kulala kwenyewe hakuna usingizi. Sasa unarudi wapi wewe? Hamna kurudi. Wewe ukitoka nenda tu. Unakwenda tu. Yuko unakwenda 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 unakwenda. Sasa wapenzi wangu nao watakuwa wapi? Mbona hapa duniani watu wanaitana mara moja wanakuja. Na kule ni hivyo hivyo tu. Kila mmoja naye yuko kwake mle katika wale kwenye eneo lako. Mtaonana tu. Hakuna shida. Kwa hiyo hamna kurudi nyuma, unarudi wapi? Wewe nenda tu. Umalizi. Ndio hivyo bwana.
Subhanallah.
Limejibika bwana.
Vizuri kabisa.
Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta.